Mlinzi wa kati raia wa Kenya Joash Onyango ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba ametimukia kunako klabu ya Singida Fountain Gate kwa mkataba wa miaka 2. Joash Onyango anaondoka klabu ya Simba baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa miaka 3 akisaidia timu hiyo kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Anaondoka kwenda kujiunga na kikosi cha Singida Fountain Gate baada ya kulalamikiwa kuwa na msimu mbaya msimu uliopita. Joash Onyango anajiunga na Singida Fountain Gate ambao ni wawakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika kutokea Tanzania, wakiwa wanajijenga vizuri kwa ajili ya kukijenga kikosi chao. Joash Onyango anakuwa ni usajili wa kwanza kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate ambayo msimu uliopita ilikuwa inaitwa Singida Big Stars, lakini msimu huu ikauzwa na kuitwa Singida Fountain Gate. Joash Onyango ameondoka kwa baraka zote kutoka kwa uongozi wa Simba, japokuwa alikuwa amebakiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Inasemekana kuwa mlinzi huyo amefanya maamuzi ya kuondoka klabu ya Simba baada ya kukosa nafasi ya uhakika wa kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, na sasa akaamua aondoke aende kwenye kikosi cha Singida Big Stars ambako anaenda kuungana na baadhi ya wachezaji ambao walipita kwenye kikosi cha Simba, Pascal Wawa, Saidi Hamis Ndemla, wote wakiwa kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate. Joash Onyango inakuwa ni mmoja ya wachezaji ambao wamehudumu kwa kiwango bora sana kwenye kikosi cha Simba kwa miaka hii ya karibuni, akileta ushindani kwenye nafasi ya ulinzi wakati akiwa na Henock Inonga Baka, Serge Pascal Wawa. Leo anaondoka kwenda kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Tayari mkataba umeshasainiwa. Joash Onyango inasubiriwa muda tu ili aweze kutambulishwa na kikosi cha Singida Fountain Gate kwa ajili ya msimu unaokuja. Fountain Gate inaendelea kujiimarisha kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke tu huu ni msimu wa kwanza wa Singida Big Star Fountain Gate kwenye ligi ya Tanzania ambapo walifanikiwa kumaliza nafasi ya nne kwenye NBC Premier League, lakini na kufika nusu fainali ya Azam Sports Federation ambapo walitolewa kwa goli 1-0 dhidi ya Young Africans. Singida Big Stars wanaendelea kufanya usajili kwa ajili ya kujenga kikosi chao ili waweze kuleta ushindani kwenye msimu unaokuja. Wameanza na Joash Onyango, lakini kuna baadhi ya wachezaji pia ambao waliongezewa mkataba kwenye kikosi, Bruno Gomez na wengine wengi.